Hii ndiyo hali halisi inayoendelea Rufiji hivi sasa. Mamia ya familia wamelazimika kuhama makazi yao ili kuokoa maisha yao baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea nchini sasa na kufunguliwa kwa maji kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Rufiji, Meja Edward Gowele, mtu mmoja amepoteza maisha na mamia wengine kuhama makazi yao, huku maelfu ya hekta za mashamba yakiwa yameharibiwa. Hali hii imewaibua wabunge wa Bunge la Tanzania ambao wametoa maoni yao kuhusu nini kinapaswa kufanywa na serikali hivi sasa.
Ushauri wangu itafutwe njia mbadala, mbinu mbadala ambao labda kama wanaweza wakawatengenezea wananchi makazi mengine mbadala nje ya pale walipokuwa wanaishi, au kama haitawezekana basi waone namna ambavyo wanaweza wakaweka miundombinu kwamba bwawa linapofunguliwa haliwezi kuathiri maisha ya watu, kwa sababu miradi ya maendeleo tunaitaka, lakini na maisha ya watu ni muhimu.
Kwa hiyo tungejaribu kutengeneza mifumo labda ya kuvuna. Unajua hata huku maeneo mengine ambapo maji labda tumeyafungia, tungejaribu kutazama njia ya kuyafungulia. Na chengine kwamba ule utabiri wa hali ya hewa ambao unaotokea baada ya utabiri ule, kwanza uwe sahihi, moja, uwe sahihi, na cha pili kwamba wananchi waamini kwamba haya mambo utabiri uliotoka ni utabiri sahihi, kwa hiyo watu waanze kujiepusha.
Kwa upande wake, chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Isihaka Mchinjita kimetoa maoni yake kuhusu suala hilo.
Tunataka serikali na hasa waziri mkuu, tunamtaka afike Rufiji akajionee hali halisi iliyopo, mambo ambayo yamesababishwa na serikali yenyewe, ili kufika mahala serikali ichukue wajibu wake. Na katika wakati uliopo, jambo moja muhimu sana ambalo tunadhani ni muhimu serikali ikalifanya ni kupeleka wataalamu Rufiji wafanye tathmini kwa haraka kuwa maji yanayoachiwa kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere yanaweza kufunika kwa kiwango gani mji wa Rufiji, ili eneo lile ambalo litafunikwa maji wananchi wahame wapelekwe kwenye eneo jingine.
Kwa kadri mvua za masika zinavyoendelea kunyesha nchini, inaonekana maisha ya wananchi wa Rufiji na wilaya za jirani yataendelea kuwa magumu zaidi na kuhitaji msaada wa serikali kwenye kukabiliana na hali hii. Hashim Kusaga, Azam News,